Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Mwekezaji wa kiwanda cha Eliya Food Overseas Limited kinachojishughulisha na uchakataji pamoja na usindikaji wa mazao ya mifugo kilichopo Wilayani Longido mkoani Arusha, Shabbir Virjee ameupongeza uongozi wa awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kusikiliza na kutatua kero zao. Mwekezaji huyo ameyasema hayo hivi karibuni alipotembelewa na waandishi wa habari kiwandani hapo na kuongeza kuwa walikuwa na changamoto ya kusafirisha mazao ya mifugo nje ya nchi kupitia uwanja wa ndege wa Kilimanjaro International Airport KIA na kulazimika kutumia nchi jirani, lakini kwa sasa changamoto hiyo imetatuliwa na kutumia fursa hiyo kuwaomba wafugaji kote nchini kupeleka mifugo yao katika kiwanda hicho ambapo kuna soko la uhakika.
Mwaka 2021 kiwanda hii ilizinduliwa na mama wetu Mama Samia Hassan Suluhu, na alituahidi kwamba kiwanda hii maji ipatikane kwenye mwezi wa tatu, na kwa kweli tulipata maji kwenye mwezi wa tatu kwenye kiwanda, na maji hii ndio inatusaidia sana kwenye kiwanda hii. Tulikuwa na changamoto kubwa sana kwa kusafirisha nyama yetu kupeleka nje ya nchi, na kwa kweli tulisikilizwa na Kilimanjaro ulifanyiwa ukarabati. Sasa hivi tani 7 mpaka tani 15 ya nyama inasafirishwa kwenda nchi za nje, inatumika kwenye Kilimanjaro Airport. Tunafahamu kwamba nchi yetu ina umeme ya kutosha, na tuna changamoto kubwa sana ya umeme katika kiwanda kwa sababu ya mitambo yetu. Tunamwomba naibu waziri mkuu, waziri wa nishati Mheshimiwa Doto Biteko kwamba atusaidie kwenye changamoto hii.
Kiwanda chetu toka kilivyoanzishwa asili yake tunaweza tukachinja zaidi ya tani 600, ila kutokana na sasa hivi na changamoto ya wanyama tunazalisha tani 300 kwa mwezi. Kwa hiyo ombi letu kubwa ni kuhimiza baadhi ya wafugaji waweze kupushi mifugo yao kuja katika kiwanda chetu ili tuweze kufikia lengo hasa la uzalishaji, kwa sababu masoko yapo tena ni mengi tu, lakini uzalishaji unakuwa ni hafifu kutokana na changamoto ya malighafi mifugo.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Longido Salum Kali amesema kiwanda hicho kimewahakikishia wakazi wa Longido na maeneo jirani kupata soko la uhakika, jambo linalopelekea bei za mifugo kupanda na uchumi wa Longido kukua.
Uzuri sisi tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ametangaza ndani ya nchi na nje ya nchi wawekezaji wote waje wawekeze, wafuate masharti na taratibu zilizoko. Sisi tuna kiwanda cha nyama kiko hapa. Mwekezaji amejenga kiwanda cha nyama, ana uwezo wa kuchinja ng'ombe 300 kwa siku, mbuzi 300 kwa siku, kondoo 300 kwa siku. Sasa kwa jamii hii ambao ni wafugaji hawana shida ya mahali ambapo soko la mifugo hapa. Hapa ukija Longido, uchumi mkubwa wana Longido ni mifugo. Wananchi huko wanafuga vizuri, wana mifugo ya kisasa, wana mifugo mingi kupita kiasi na wanajua namna ya kuicontrol. Hapa waandishi wa habari, ukifika kwetu, nyinyi mmezoea kununua ng'ombe shilingi 500,000. Kama una milioni 1.5 hapa ununui ng'ombe. Kwa sababu kwanza hatuuzi kwa shida. Huyu mbuzi unamuona sisi tunamuuza kwenye 250,000, 300,000. Nyinyi mmetoka mjini mnauziwa mbuzi 150,000. Huko hatuuzi shida.
Nao baadhi ya wanufaika wa ajira katika kiwanda hicho wanasema.
Tunanufaika na hichi kiwanda. Tunamshukuru mwekezaji wetu, tumepata ajira kwa kupitia hichi kiwanda. Wamama wengi tumepata kazi na tumeajiriwa pia kutoka sehemu mbalimbali kama Longido na Manga. Shukuru na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuruhusu wawekezaji ndani ya nchi na viwanda kuongezeka. Tunamshukuru sana kwa sababu kwa kupitia hilo sisi pia tumepata ajira.
Kiwanda hiki cha Eliya Food Overseas Limited, nimenufaika. Cha kwanza nimepata ajira. Ajira hii imenisaidia mimi kupata pesa kwa ajili ya kujikimu mimi pamoja na familia yangu.
Mohab TV, Longido, Arusha.